Baada ya mwendelezo mbaya wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba msimu huu 2022-2023, baada ya kuonekana kufanya vibaya katika michuano mbalimbali ya kimataifa hususan kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kocha wa klabu ya Simba Robertinho Oliveira ameiandikia barua klabu ya Wekundu Msimbazi ama uongozi wa klabu hiyo, huku Try Again pamoja na mwekezaji ama rais wa heshima Mohamed Dewji. Kulingana na barua hiyo ya kocha Robertinho ni kuandika wachezaji ambao yeye anaowahitaji kwenye kikosi hiko. Mchezaji ambaye aliyemuorodhesha ama wa kwanza ambaye aliyemuorodhesha ni kiungo Gatoch Mwili Nyumba mbadala wa Sawadogo ndani ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba tayari imetuma ofa kwa kiungo wa raia wa Ethiopia Yech Panom Gatoch ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Ismail Sawadogo ambaye ameshindwa kuonyesha uwezo wake. Mkataba wa Gatoch na klabu yake unaishia mwishoni mwa msimu huu. Hiyo ni mchezaji wa kwanza ambaye kocha Robertinho ameweza kumuorodhesha katika maombi ambayo kocha Robertinho yeye ameona kwamba huyu atanifaa msimu unaofuata hapa katika ligi ya NBC Premier League ama kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji wa pili Simba yarejea tena kwenye mbio za kumnasa Kwame Pera. Tetesi za klabu ya Simba imerejea kwa mara nyingine kuhitaji saini ya mshambuliaji wa klabu ya Orlando Pirates Kwame Pera mara baada ya kumkosa katika dirisha dogo la usajili lililopita. Kwa sasa Kwame anaichezea Maritzburg United kwa mkopo ambayo alijiunga nayo msimu huu. Kwame mpaka hivi sasa taarifa Simba yeye binafsi ameshaipata taarifa hiyo na kusema kwamba kama Simba watakuwa serious kuweza kumsajili Kwame, basi yeye hana shaka na yupo tayari kuja kuwahudumia wana Msimbazi. Kwame ukumbuke kwamba ni miongoni mwa washambuliaji ambao aliwasumbua sana kwenye kombe la shirikisho ambalo Simba waliweza kutolewa katika mikwaju ya penalty msimu uliopita. Kwame ni miongoni mwa washambuliaji ambao aliwasumbua sana klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kwame Pera yeye ameondoa hofu mashabiki na wadau wa soka Tanzania kwamba kama Simba watakuwa serious kuweza kuweka mzigo mnene ama kiwango cha fedha ambacho yeye atakachohitaji ama klabu hiyo, basi yeye hana shaka yupo tayari kwenda kuwahudumia wana Msimbazi. Barua nyingine ya kumtaka mchezaji ambaye kocha Robertinho amesema kwamba endapo mkimkosa mchezaji huyo basi hata yeye atakuwa na wasiwasi msimu unaofuata. Si mwingine ni Joseph Onoja, kiungo mkata shombo anayetufaa Msimbazi. Tetesi zilizoorodheshwa katika vyanzo vya habari vya magazeti huko nchini Nigeria na nchini Ghana pamoja na Senegal, huku barua ya kocha Robertinho ikimweleza kwamba Joseph Onoja ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye anaowahitaji kuja kuweka ulinzi ama kuboresha kiungo chake cha ukabaji na kiungo cha ushambuliaji. Kwa sasa jicho lao lipo kwa kiungo wa kati wa Rivers United Joseph Onoja ambaye anafanya vyema katika michuano ya kombe la shirikisho akiwa na uzi wa timu hii ambayo inaongoza kundi B ikiwa na alama 9 kibindoni. Nyota huyo ambaye hucheza sambamba na Ukeme Williams eneo la katikati kiwanja amekuwa bora sana msimu huu akisifika kwa kulinda safu yake ya ulinzi na kuanzisha mashambulizi. Kumbuka hadi sasa Wekundu Msimbazi wamekosa kiungo ambaye atailinda timu hiyo eneo la ukabaji, na ukumbuke kwamba Joseph Onoja ni miongoni mwa viungo bora, na ukumbuke mchezo uliopita kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Rivers United, miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuwasumbua ama kuisumbua klabu ya Yanga ni Joseph Onoja. Kocha Robertinho ameweka wazi kabisa, endapo mkimkosa Joseph Onoja basi yeye atakuwa na shaka katika eneo lake la ulinzi. Kulingana na maelezo ya kocha Robertinho Oliveira kuhitaji wachezaji ambao yeye ameorodhesha katika barua hiyo, simanzi na supplies imekuwa kwa mchezaji ambaye anayekipiga klabu ya Raja Casablanca, kocha Robertinho ameandika barua na kulitaja jina la mchezaji huyo, naye pia anahitaji kuja kuipa huduma katika klabu hiyo. Swali linakuja kwamba Raja Casablanca wataweza kumwachia mchezaji huyo ambaye tegemezi wa kikosi hiko cha Raja Athletics Club? Kama ulivyofuatilia vizuri mchezo wa Simba dhidi ya Raja Casablanca, hasa katikati uwanja kulikuwa na jamaa moja hivi alikuwa akifanya kazi chafu zaidi ya Nick Bangala yule wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Huyu jamaa ni Rogers Ben Halu, raia wa Togo. Alikuwa akitoa darasa kwa viungo wengine wanaocheza nafasi ya kuzuia kwa namna alivyokuwa akicheza, hasa uwezo wake mkubwa wa kuituliza timu, kunusa hatari za kuzifanyia kazi. Pia huyu mwamba alikuwa akikipiga pasi zinazofika kwenda kwa mchezaji wenzake na kuifanya Simba kupoteana kwa viungo wake akiwemo Ismail Sawadogo pamoja na Mudhamiru Yasin. Kama Simba watarudi sokoni msimu huu basi, na kama Simba wao wataridhia kwenda kupeleka ofa klabu ya Raja Casablanca, basi mchezaji huyu yupo mbioni kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi, kwani jina ambalo lililoorodheshwa katika barua ya kocha Robertinho kwamba anahitaji huduma ya Rogers Ben Haru ni miongoni mwa viungo ambao wako vizuri kwelikweli na mchezo wa Simba kombe la klabu bingwa barani Afrika. Rogers Ben Haru ni miongoni mwa raia wa Togo na vilevile anakifanya vizuri. Imagine kama Simba wataweza kumpata Rogers Ben Haru pale katikati kutakuwepo na Mudhamiru Yasin huku Sadio Kanouté. Simba mnahitaji nini? Furaha ya wanasimba ni kuona klabu yao ikiwasajili wachezaji wenye uwezo wa juu. Msimu miwili iliyopita klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kupoteza ubingwa mara nne mfululizo, mara mbili mfululizo klabu ya Dar es Salaam Young African kuweza kuwatoa ubingwa huo mara mbili, 2021, 2022, 2022 na 2023. Klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kuonekana kusumbuliwa takriban ya miaka minne ama misimu minne katika kombe la Tanzania bara, klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kuweza kupata uwekezaji uliokuwa uliotukuka zaidi wa GSM, ndipo GSM naye pia akaingia sokoni kuwaleta wachezaji waliokuwa wa kimataifa. Ukiangalia wachezaji ambao walioweza kusajiliwa klabu ya Dar es Salaam Young African, Yannick Bangala, Fiston Kalala Mayele, Khalid Aucho, Shaban Juma, hao ni wachezaji wa kiraia nchi mbalimbali ambao sio wa Tanzania, kiutaalam wanaitwa foreigner. Klabu ya Dar es Salaam Young African waliweza kupata usumbufu baada ya misimu minne klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuonekana wako bora zaidi. GSM ndipo akaamua kuja kuweka wachezaji wa kisasa zaidi. Kama Simba watahitaji furaha yao irudi kama ile ilivyokuwa 2019, 2020 mpaka 2018, basi wanahitaji waingie sokoni kuja kuwasajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Huyu anaitwa Rogers Ben Haru, raia wa Togo. Kocha Robertinho ameeleza na kuandika barua, vinginevyo anahitaji huduma ya beki katiri raia wa Rwanda kwenye rada za Simba. Kocha wa Simba Robertinho ameagiza kuhakikisha uongozi wa klabu hiyo unamsajili beki kisiki raia wa Rwanda Abdul Rwatubyaye anayekipiga kwenye klabu ya Rayon Sports kule nchini Rwanda. Kocha Robertinho ameweka wazi uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwamba endapo wasipoteleza ama wasipotelekeza usajili wa wachezaji ambao yeye aliyowaorodhesha katika barua hiyo, basi ana imani kwamba haitokuwa na sababu ya kuweza kupata utaji ama kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kocha Robertinho Oliveira aweka msisitizo baada ya kuandika barua nzito kwenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama uongozi wa klabu hiyo, huku mwekezaji rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amemjibu na kusema kwamba furaha uliohitaji basi utaipata. Wachezaji uliotuorodheshea ni kama sisi viongozi wa klabu ya Simba, basi hao wote utawapata. Hapo ndipo Robertinho alipojibu na kumjibu rais wa heshima Mohamed Dewji, na kama ombi langu mtalifanyia kazi na kama mtaniletea wachezaji ninaohitaji, basi hakuna cha Nitahakikisha kuwapa furaha mashabiki wa Simba na wala sitawaangusha katika usajili endapo mkinikamilishia usajili nao wahitaji bibi. Kocha Robertinho akimaliza na kusema kwamba bado ana kazi moja tu ya kumhitaji ama kumtazama mshambuliaji ambaye atakuja kusaidiana na Giannis Otos Baleke. Hayo ndiyo maombi ya kocha Robertinho katika dirisha hili kubwa la usajili 2023 na 2024. Kila raheli klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa usajili ambao mtaenda kufanya, na kila raheli kwa kocha Robertinho endapo wachezaji ambao nyie mtakao wahitaji. Si mwingine, mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, na hapa nilikuwa na kujuza habari za kisports kulingana na barua ama maombi aliyoyatuma kocha wa klabu ya Simba, kocha Robertinho Oliveira. Hii ni Shingo TV na hii ni Sports Update ya Shingo TV. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Shingo TV, lakini vile vile unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Shingo TV kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Shingo TV. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud.